Alright, karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo ni nashukuru Mungu kwamba amezidi kuwa Mungu mwaminifu. Nakumbuka jana tulikuwa naomba kwamba Mungu atusaidie, atuepushe na majanga haya ya watu kufa maji, apunguze mvua, na tuliona siku ya jana haijanyesha kama vile ambavyo imekuwa ikinyesha, na hivyo basi ni ishara kwamba, na naamini kuwa inazidi kupungua, maafa yatapungua na Mungu atalinda wa kila mmoja popote pale alipo. Yule ako mahala ambapo riski na kadhalika, Mungu atawalinda. Lakini iwapo uko mahala ambapo unajua kwamba pako hatarini pa kukumbwa na majanga kadha wa kadha, please unaweza ukasonga at a safer place, itakuwa vyema zaidi. Lakini zaidi ya yote, kile ambacho naamini kwamba Mungu ndiye ulinzi wetu. Naam. Tumekuwa katika msururu, tulianza on Friday tukajifunza hapo jana, na vile vile pia tunaendeleza, nikawa nimekuahidi siku mbili tatu, nafikiria tutakuwa tunamalizia leo, alafu kesho tuende kwa topic nyingine, lakini vile Mungu atakavyotuelekeza. Kwa hivyo karibu tena zaidi, mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Make sure ume subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Hapa chini tu ya video kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Niruhusu basi tuingie katika andiko letu mara moja kwa ajili ya kuokoa muda wetu. Naam, kitabu cha Ayubu tulianzia pale mstari wa 4, unaweza ukaanzia mstari wa kwanza, lakini ni sura yake ya 20, Job chapter 20, from verse 4 tulijifunza na jana tukafika mstari wa 15. Ningependa tuendeleze pale, tuanzie tu mstari wa 15 alafu tuendeleze hadi 23, lakini waweza ukaendelea hadi mwisho wa chapter hiyo ambayo inafika verse 29. Kuna mambo mazito sana katika kifungu hiki ambayo ningependa pia uweze kuzingatia, utilie maanani. Naam, maandiko yanasema hivi. Sijui, of course, kabla tusome pale, sijui kama ushaifika mahali ukatamani ukule matunda ya jasho lako. Yaani umefanya kazi, umeshughulika, umefanya ukulima, umeenda umeajiriwa mahali, umefanya miaka nyingi, umesave, umejipanga, wataka ukule matunda ya jasho lako. Umefika mahali umesomesha watoto wako, wanapokuwa wakubwa wazima, unatamani wanapojiendeleza, unafurahia vile watoto wako wanafanikiwa maishani. Wanafika mahali wanasema dadi, mami, hivi na hivi, wanakuletea vitu, unakula matunda ya jasho lako. Lakini kuna watu ambao wananitizama, usipochunga hautaonja matunda ya jasho lako. Usipochunga kila ambacho umepanda, ukitoa uking'ang'ana, hautakula utamu wake. Kwa nini? Naam, niruhusu tusome kuanzia mstari wa 15 tuendelee hadi 23. Mungu akijalia tunaweza tukasonga tukarukaruke pale tumalize. Biblia inasema hivi katika verse 15 kwamba tunasoma kwa Kiingereza, he will spit out the riches he swallowed. God will make his stomach vomit them all. Tulikuwa tunaongea kuhusu watu ambao wanapata vitu kwa njia ambayo si halali, watu ambao ni wafisadi, watu ambao ni wanyang'anyi, watu ambao ni wa uchawi, wanapata vitu kwa njia za kiuchawi, kiuganga, kiufisadi na kadhalika. Unapata things that don't belong to you, positions that don't belong to you, unazichukua kwa njia za kiajabu ajabu. Kwa hivyo hao ndio Biblia ilikuwa inaongea juu yao kwamba ikasema kwamba Mungu atasababisha watapike vyote walivyokula. Na nikawa nakutangazia hapo jana kwamba Mungu anakupa urejesho anaposababisha yule adui, yule ambaye alikupiga vita, kutapika kitu ambacho alikula ambacho ni chako, then Mungu naye anasababisha nao unapata urejesho. Semi kwamba utakula matapishi, lakini kile ambacho anasema ni kwamba whatever they took wrongly wanakirejesha kwa jina la Yesu Kristo. Naam, wacha niendelee pale verse 16. Biblia inasema hivi, he will not enjoy the streams, the rivers flowing with honey and cream, what he toiled for. Sikiza hapo, what he toiled for, he must give back uneaten. Uling'ang'ania alafu unarudisha kama hujaonja. You can imagine, umeng'ang'ana, umejenga nyumba na pesa za wenyewe, alafu inafika mahali hiyo nyumba unakosa amani. Ushaiona mtu amejenga nyumba alafu anasema akilala hapo anaona mazingaumbwe, akilala hapo anakosa kulala. Kwa hivyo afika mahali anasema wacha nipatie so and so. Kumbe huyo so and so ndio mwenye ilikuwa kwe nayo, so unarudisha mwenyewe. Anyway, sijasema anytime ukiona mtu anakosa amani, anakosa usingizi, ni kwamba alipata hizo vitu kwa njia mbaya.
Sitaki unielewe hiyo, hiyo si injili na preach, lakini nasema, natoa tu mfano. Anaweza kufika mahali akafanya kitu, akanunua gari na akakosa amani kwa hiyo gari, na akasikia tu arudie apatie mtu fulani, na huyo mtu ndiye alideserve kupewa kile ambacho alipewa. Naam, ama inawezekana mtu A ameiba vitu vya mtu B, lakini na vile vile mtu C ameiba vitu vya mtu D. So mtu A anafika mahali anapata uzito wa kupelekea mtu D, maana yule mtu D aliibiwa na mtu C, lakini sasa huyu A ndiye anapelekea D na huyu naye C anapatia huyu B. Yaani unapata kwamba ni vitu ambavyo viliibwa tu, vilichanganywa pale, lakini ni wenyewe wanarudishiwa vitu vyao. Ndoa zinapata urejesho, kazi inapata urejesho, huduma inapata urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Naam, ruhusu tuendelee pale kidogo. Naam, verse sema vipi? Verse 16, verse 15 ilikuwa sema he will spit. Okay, tumeshasoma. He will suck the poisonous serpents. Wow. Naam, nilikuwa nimevuka mpaka 17, lakini verse 16 inasema kwamba he will suck the poison of serpents, the fangs of an adder will kill him. Then ndio verse 17 ikasema he will not enjoy the streams, the rivers flowing with honey and cream. Verse 18, what he toiled for, he must give back uneaten. He will not enjoy the profit from his trading. Unafanya biashara, ukipata faida, hauenjoy hiyo faida yake. Verse 19, for he has oppressed the poor and left them destitute. He has seized houses he did not build. Naweza hata achia pale, lakini basi of course ikiendelea kidogo sema surely he will have no respite for his craving. He cannot save himself by his treasure. Nothing is left for him to devour. His property will not endure. In the midst of his plenty, distress will overtake him. The full force of misery will come upon him. Yani maovu yatakayomfuata. Ukiendelea mpaka mstari wa 28 anasema kwamba a flood will carry off his house. A flood. Saa hizi tuna mafuriko, Mungu atusaidie. Sema kwamba a flood will carry off his house, rushing waters on the day of God's wrath. Nusu nifike pale, lakini unaweza kumalizia pale, ila nataka kutilia uzito zaidi katika mstari wasema kwamba mtu ambaye unafika mahali umepata vitu kwa njia ambayo si sawa, hautaenjoy mali yako. Na nikawa nauliza tu pale, je, watamani kuenjoy ama kufurahia jasho lako? Watamani kufurahia kitu ambacho umefika mahali umetamani sana, umeng'ang'ana sana ukipate, alafu unapokipata, nafika mahali wanajiambia hivi, Mungu anisaidie nisije nikafika mahali nijenge a 7, 8, 10 bedroom house wakati niko na 90 years, haitanisaidia. Nahitaji kujenga saa hii wakati nina watoto wakimbie kwa nyumba wafurahie, hivyo hivyo nahitaji nikiwa katika umri wa kwangu. Sihitaji kununua gari. Of course hata hiyo nyumba yenyewe nikijenga iko na first floor, second floor. Wakati huo sasa nimefika mahali kupanda first floor ni shida, kupanda stairs ni shida. Hapana. That is not my portion. That is not our portion. Ufike mahali unanunua gari wakati ambapo mwenyewe umeambiwa sijui macho hauoni vizuri, au umefika umekuwa kazee uko na 95 years, kwa hivyo huwezi ona vizuri, kwa hivyo inabidi uendeshwe ubebwe na dereva. Nahitaji saa hii nipate kama hata kama niyo mashine kubwa niendeshe wakati bado nina nguvu, wakati ambapo naweza kaenda towns kadhaa, naweza nikasafiri mchana mchana wote, niende katika nchi kadhaa, nisafiri nitoke Kenya niende Uganda, nisafiri nikidrive wakati ambapo nina nguvu. Kwa hivyo Mungu anisaidie, that is my portion. Lakini ukifika mahala ambapo unapata utajiri, unapata mali wakati at your, those, you know, at your those ages, those years, wakati ambapo umefika kule chini, inakuwa ni taabu. Kwa nini? Kwa sababu haikusaidii. Na ndiposa basi Biblia inaongea kuhusiana na watu, na inasema hivi. Swali nilikuwa nauliza mwanzo, je, ungependa kufurahia jasho ama matunda ya jasho lako? Effort ambayo umeweka, ungependa kufurahia? Ushaiona mtu ambaye anajenga kitu, anafanya bidii, lakini kitu chenyewe hakuli matunda yake? Kwa nini basi ifanyike hivyo? Naam, ukisoma mstari wake wa 19, Biblia inasema hivi, of course 18 inasema kwamba what you toiled for, kile uling'ang'ana kupata hautakula utamu wake. Mstari wa 19 waelezea kwa nini basi ung'ang'ane kufanya kitu na usile utamu wake. Why toil for something? Why ung'ang'anie kitu? Why upiganie kitu na ukose kukula utamu wake? Mara nyingi, semi kila wakati, lakini mara nyingi ni kwa sababu hii. Maandiko yanasema vipi?
For he has oppressed the poor and left them destitute. He has seized houses he did not build. Yaani umefika mahali wewe ambaye, na nilianza kusema ole wako wewe ambaye umefika mahali ambapo umewafinyilia maskini, umewatesa maskini, alafu Biblia inasema kwamba umeingia nyumba, umechukua nyumba ambazo hukujenga. Kwa nini? Kwa sababu umeenda kwa mtu ambaye hana uwezo, ukachukua what belongs to him or her. Umechukua mali yake, umechukua nyumba yake, umechukua gari lake, umechukua shamba lake, umechukua vitu ambavyo si vyako. Unapofanya hivyo, then you become a candidate wa watu ambao watang'ang'ania vitu na watakula utamu wake. Na tulianza pale mbele tukasema kwamba watu wa aina hii hata watoto wao wenyewe, ukidhani kwamba unachukua, mara nyingi tunapoiba na kuwa wafisadi na kadhalika, tunafikiria kwamba naiba ndio niwekee watoto wangu. I'm saving for my kids. I remember there's a friend of mine alifika mahali akasema, Mandala, sitaki watu wangu wateseke vile mimi nimeteseka hii dunia, na watu wangu hatakubali ati oh, wewe. Wakati wengine ushaisikia mtu alisema, oh, wakati wengine walikuwa wananyakua mashamba, babu yangu alikuwa wapi? Alikuwa anauliza baba zetu walikuwa wapi? Babu zetu walikuwa wapi? Wakati wengine walikuwa wananyakua mashamba. Hujui mashamba yenyewe wanaishi hapo ndani kivipi? Kwa sababu wengi twafika mahali ambapo twaiba vitu, twafanya vitu vya kiajabu ajabu kwa akili tukijua we are doing this to save for our kids and our children's children. Hiyo ndio akili yetu. Like, pasipo kujua, maandiko ilisema pale kwamba hata watoto wetu wale ni watu, I'm not part of them, watoto wao, wacha niseme hivyo, watoto wao wale ambao wanafanya maovu hayo watakimbia watafute maskini wawasaidie. Wale maskini ambao unanyanyasa, ni heri ungeacha, ungejua hivyo, ungeacha manasiba hao maskini wanawiri, kwa sababu watasaidia watoto wako. Lakini wanapowanyanyasa watatafuta hao watu maskini ili waweze kuwasaidia. Mungu akusaidie na Mungu atusaidie, tuwe waaminifu, tusichanganye miguu, tumwamini Mungu na tusinyanyase maskini. Maskini anaweza kosa kuwa na pesa, anaweza kosa kuwa na godfather, anaweza kosa kuwa na wakili wa kumtetea, lakini mara nyingi godfather wao anakuwa ni Mungu. Do you know what? Ni heri, wacha nikupe siri mbaya, siri mbaya. Ni heri ufike mahali umnyanyase mtu ambaye mnaweza pigana naye, mtu ambaye ana fedha, mnaweza mkakazana pamoja, kuliko ufike mahali umnyanyase mtu ambaye hana chochote, hana mtu anamjua mwenye anaweza mtetea, hana pesa. Anafika mahali anageuka anasema, Mungu ni wewe nimebaki nawe. Mungu ni wewe nimebaki nawe. You know, most of the time wakati tumefinywa hadi kwa ukuta, tunamgeukianga Mungu. Na huyo maskini ambaye unaona ni maskini, hana chochote na hana uwezo, wakati unapomnyanyasa na kumfinya, anamgeukia Mungu. Ole wako mara tena, kwa sababu anapomgeukia Mungu, yale atakayokupata, maandiko yanasema kwamba hautakula utamu wa jasho lako. Swali la kuuliza, je, ungependa kula utamu wa jasho lako? Ungependa kula matunda ya bidii yako? Umefanya bidii. Kuna andiko laongea kuhusu unafanya kazi kama mchwa, fanya kazi kabisa, unafanya bidii, lakini kula nakula kama maskini, hakuna chochote cha kula. Mungu atukomboe na atoe kwa hayo. Bila shaka nashukuru sana kwa kuzidi kuwa pamoja nawe, lakini katika yote niulize tu, je, ungependa kula matunda ya bidii yako? Je, ungependa kuona utamu wa maisha yako pale mbele, ukikula jasho lako, ukikula kile ambacho Mungu amekubariki nacho, ukifurahia maisha yako? Then watunze hata majirani na marafiki na maskini haswa vizuri, la sivyo haya si mimi. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM. Iwapo ungependa basi tuweze kusemezana kwa pamoja, my personal mobile number, tunaweza tukaomba pamoja, tukasemezana, tukatiana moyo, ama pia wasema kwamba ungependa kuwa baraka kwangu, ni sawa, inaruhusiwa. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Ndio tena nambari yangu ya simu 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. Labda uko pale na hisi tu kuna mtu ungependa kupeana maisha yako kwake Kristo, rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi zangu zote, naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako. Naamini ulinifilia pale msalabani ili niokolewe, na asubuhi ya leo Ninakukiri e Yesu, ingia ndani mwangu, niokoe, nifanye kiumbe kipya. Ya kale yamepita, nimekuwa kiumbe kipya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu. Naomba kwamba Bwana mwelekeze, mwongoze kwa njia zako atakazokutumia kutumikia kwa roho na kweli. Baba, nakemea kila maroho ya kuzimu, maroho ya kifamilia, maroho ambazo zinaweza kumrudisha nyuma, nazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Nikitamka ukombozi juu ya maisha yake, nikitamka urejesho juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kwamba Bwana kapate kumpa urejesho, na zaidi ya yote mjaze kwa Roho Mtakatifu na mwelekeze kwa njia zako. Asante Bwana, maana unaweza yote na hakuna kama wewe Yesu. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Kama umerudia ombi hilo, basi umeokoka. Mungu akuelekeze kwa kanisa utakalomwabudu kwa roho na kweli, akuondolee marafiki wabaya wa kukupotosha na akupe marafiki wema. Usimame imara kwa wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. God bless you. I love you all. Make you may subscribe, eh? Make you may subscribe. Na kumbuka kama umeokoka, nikumbushe tu, kama umeokoka usiondoke kabla labda uniandikie jina lako ili tuombe kwa pamoja. Niandikie tu, niambie naitwa so and so, niko mahali fulani, nimeokoka leo, ama nimemrudia Mungu leo, ama nimemkiri Kristo leo, alafu tume kwa nambari yetu, ama utume tu hapa chini, weka tu hapa chini. Unaweza nitumia either kwa my personal number ambayo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49, au unaweza pia kuniandikia hapa chini ya video hii, niambie tunaitwa so and so na nimeokoka leo, na Mungu akutende wema. Nikumbushe, subscribe, click notification bell iko hapa chini, just subscribe alafu na click notification bell, then copy the link and share, weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor Bado Mandala, na kuacha nikikuuliza, je, ungetamani kula matunda ya jasho lako? Ungetamani kula mema ya kazi njema uliyoifanya? Basi la kufanya, tendea maskini wema, watendee haki, usiwanyanyase, la sivyo kitakachokupata ni kwamba utaona kwa macho tu na hutakula. Mungu akutende wema. Shalom, subscribe and bye bye.